Somebody with the Bible. Genesis number 6 and verse number
Kitabu ya Mwanzo 6:8.
6:8.
Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu atengeneza safina.
Lakini Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Read in the English. Do you have the English version?
But Noah found grace in the eyes of the Lord. These are the generations. Niendelee.
Hiyo tu peke yake. Kuja tuhubiri tu wote, hata kama nafasi ni kidogo hapa, tutahubiri tu. Bwana asifiwe sana. Hata nafasi ya kupita haiko. Neema itatosha. Pita hapa, keyboardist amekupea nafasi. Now, the Bible is speaking about the things that happened in those days.
Biblia inaongelea mambo ambayo yalifanyika wakati ule.
And it is not very different with the things that are happening today.
Hakuna tofauti na mambo ambayo yanafanyika leo.
The things that happened long time ago,
Mambo yaliyofanyika nyakati zile za nyuma,
when you look at our world and our generation today,
ukiangalia ulimwengu huu na hata kisasi cha saizi,
the very things are happening again.
Vitu hivyo hivyo ambavyo vilifanyika wakati ule vina
What we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
The things that were happening in those days,
Vitu vilivyokuwa vikitendeka wakati ule,
when you look carefully at our current world,
ukiangalia kimakini maisha ya sahizi,
you will realize that the same same things are being repeated.
Utagundua kwamba vitu vile vile vinafanyika hata leo.
The things that were happening in those days,
Vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika nyakati zile,
when you look at it today,
ukiviangalia leo,
you will realize that the world we are living in,
utagundua maisha, dunia tunayoishi saa hizi,
the reason why God decided to destroy the world,
sababu iliyofanya Mungu kuangamiza ulimwengu,
it was about the sins that the people were doing in those days.
Ilikuwa kuhusu dhambi watu waliokuwa wakitenda wakati ule.
People did not care about God.
Watu hawakumjali Mungu.
They did not care about prayers.
Hawakujali maombi.
They worked out things in ignorance.
Walifanya vitu kimakusudi tu kwa kupuuza.
Drunkenness was not a problem to them.
Kukunywa haikuwa shida kwao.
Adultery and fornication, it was not a problem.
Kuzini na kufanya mambo maovu haikuwa shida kwao.
Killing other people and insulting other people was not a problem.
Kuua na kusaliti watu haikuwa shida.
It was as if it is a lifestyle.
Ilikuwa ni kana kwamba ni yani sehemu ya maisha yao.
They never knew what God had intended to do at that time.
Hawakujua ni nini Mungu alikuwa anakusudia kufanya wakati huo.
It was until everything was destroyed.
Ilikuwa hadi kila kitu kilipoangamizwa.
Though they tried to cry
Ingawaje walijaribu kulia
so that they can be saved,
ili wakaweze kuokolewa,
that one never worked because it was very late.
Hiyo haikufanyika maana wakati ulikuwa umeisha.
There is time for everything.
Kuna wakati wa kila kitu.
It is recorded in the book of Ecclesiastes number 3.
Imenukuliwa katika kitabu ya Mhubiri 3.
There is time for everything.
Kuna wakati wa kila kitu.
Today we are living in times of grace.
Wakati huu tunaishi nyakati za neema.
But grace will not be there forever.
Kumbuka nyakati hazitakuwa milele.
A time will come when Jesus is coming back.
Wakati utakuja Ambapo Yesu atarudi.
The Bible tells us that he's not coming with grace to save again.
Biblia inasema kwamba hatakuja na neema kutuokoa tena.
He is coming as a judge to judge us.
Anakuja kama hakimu kuhukumu sisi.
So the things we are doing today,
Mambo tunayofanya leo,
when we are not very careful, we will cry.
tusipokuwa makini, Tutalia.
And there shall be no one to help us.
Na hakutakuwa na yeyote wa kutusaidia.
Because this is what we have chosen to do today.
Maana hii ndiyo tulichagua kuifanya leo.
So when God was about to destroy the world,
Mungu alipokuwa karibu kuangamiza dunia,
he was looking into the whole world
alikuwa akitazama ulimwenguni mote
to see if there could be anyone
akaone kama kungekuwa na yeyote yule ambaye alikuwa mwenye haki.
who was righteous So when he was looking upon the world,
Alipokuwa akiangalia ulimwenguni,
the Bible says that his eyes found Noah.
Biblia inasema kwamba macho yake yalimtazama Noa.
And when he looked at Noah,
Na alipomtazama Noa,
the Bible says that this man Noah found grace
Biblia inasema kwamba mtu huyu alipata neema
before the Lord.
Machoni pa Bwana.
And now God commanded him
Na Mungu akamwamuru
to begin working on the ark,
akaweze kufanyia kazi kujenga safina,
because that was the only tool
maana hicho ndicho kilikuwa chombo tu pekee
that could rescue him and his family.
ambacho kingemwokoa yeye pamoja na familia yake.
So when he began building the ark,
Alipoanza kuijenga safina, watu hawakuelewa
people could not understand the foundation teachings that we are doing here.
msingi wa mafundisho tunayofanya hapa leo.
This is the ark we are building today.
Hii ndiyo safina tunajenga leo.
Many people would wait and see people carrying some boughs and they begin building that ark of Noah.
Unajua watu wengi wanaongoja kuona watu wakibeba mbao na kubeba vile ili wakaweza kujenga safina kama jinsi Noa alifanya.
You are lost.
Umepotea.
We are not living in those days.
Hatuishi nyakati zile.
We will not build an ark of boughs.
Hatutajenga safina ya mbao.
Today our ark is in the word of God.
Safina yetu iko katika neno la Mungu.
The teachings that we are getting here, the foundational teachings that we are getting in this place, that is our ark that will save us.
Mafundisho tunayopata hapa, mafundisho ya kimsingi tunayopata mahali hapa. Hii ndiyo safina yetu ambayo itatuokoa.
So don't wait for people to come with bows and misumaris.
Usingojee watu kubeba mbao na misumari.
No.
La.
We are living in a different times.
Tunaishi nyakati tofauti.
So when Noah began to build,
Wakati Noa alianza kujenga,
no one could understand the danger that was coming.
hakuna yeyote aliyekuwa anaelewa hatari ambayo
No one ever believed that there could be such a heavy rains.
Hakuna yeyote aliyeamini kwamba kungelikuwa na mvua kubwa kama hiyo.
The faith of Thomas.
Hiyo ilikuwa imani ya Tomaso.
You see, many people want to see before they believe.
Unajua watu wengi wanataka kuona kabla waamini.
That's the spirit that Thomas had.
Hiyo ndiyo roho ambayo Tomaso alikuwa nayo.
And that is not the spirit that God wants us to have.
Na hiyo sio roho ambayo
Because God wants us to believe even though things are not working.
nayo. Mungu anataka tuamini hata kama mambo hayafanyiki.
Because what he has said is in his word is so, so powerful and can never change.
Maana kile ambacho amesema ni haki na ni cha nguvu, hakiwezi badilika.
It can never change.
Hakiwezi badilika.
So ours is to believe and to work it out.
Kwetu sisi ni kuamini na kuifanyia kazi.
Whether it works on the way we want or not,
Kama itafanya jinsi tunavyotaka au la,
it remains the word of God. We have to do it.
itabaki neno la Mungu, lazima tulifanyie.
The book of Ephesians number 2 verse 8.
Waefeso 2:8.
Let us see what grace can do in our lives.
Wacha tukaweze kuona jinsi neema inaweza fanya katika maisha yetu.
Ephesians number 2 verse 8.
Waefeso 2:8.
Read 8 and 9.
8 na 9. Naanza 8.
Yes.
Kwa maana nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. 9 inasema, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Rudia tena in English.
For by grace are ye saved through faith, and that not
Bring salvation into our lives.
Neema huleta wokovu kwenye maisha yetu.
Now Paul is saying that no one should ever boast because of this.
Paulo anasema Yeyote yule na asijidai kwa sababu ya hili.
Because there is nothing good that we have done
Maana hakuna chochote kizuri ambacho tumekifanya
that has given us this a free gift
ambacho kimetupatia zawadi hii ya bure ya uokovu.
of salvation. For by grace we have been saved through faith,
Maana kwa neema tumeokolewa kwa imani,
and not that of ourselves.
sio yetu sisi wenyewe.
This one is a gift of God,
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
not as a result of good works,
sio kwa sababu ya matendo mazuri,
so that no one may boast about it.
ili yeyote yule asijivune kwa sababu ya hilo.
Now it is important to see here
Sasa ni muhimu kuona hapa,
that by God's grace we have been saved.
kwa neema ya Mungu tumeokolewa.
Grace is just a gift that we were given, but we never deserved it.
Neema ni kipawa ambacho tumepewa ambacho hatukustahili.
We were given that, but we never deserved it.
Tulipewa lakini hatukustahili.
Because what we were doing in the life we used to live in those days,
Maana tulichokuwa tunakifanya na maisha tuliyokuwa tunaishi nyakati zile
it was so, so bad and terrible.
yalikuwa mabaya na hatari.
If it were not this grace of God,
Kama haingekuwa neema ya Mungu,
today we could not be here preaching.
leo hatungekuwa hapa tunahubiri.
Because the devil had purposed
Maana shetani alikuwa na kusudi
that we all perish in hell.
kwamba tukaweze kuangamia kuzimu.
So if it were not this grace,
Kama sio neema hii,
brothers and sisters, today we could not have been here.
ndugu na dada, leo hatungalikuwa hapa.
So sometimes we need to thank God
Wakati mwingine tunastahili kumshukuru Mungu
because of what he did in our lives,
kwa sababu ya yale ambayo ametenda katika maisha yetu.
to allow this grace to flow in this world.
Kuruhusu neema hii kuweza waliokuwa tukitenda maovu,
Today we can stand before God and declare the goodness of God.
leo tunaweza simama mbele ya Mungu na kutangaza neno la Mungu.
Now it is very important to understand this, brothers and sisters,
Sasa ni vizuri, ni muhimu sana ndugu na dada,
that the grace we are living in,
kwamba neema ambayo tunaishi
it will expire one time.
itakuja kuisha wakati mmoja,
It will not live forever.
haitabaki milele.
A time will come when it will expire.
Kuna wakati utafika ambapo itaisha.
And now when it expires, where will you be?
Itakapoisha utakuwa wapi?
Now look at these people.
Angalia watu hawa.
Noah is telling them,
Noa anawaambia
a time is coming.
wakati unakuja,
A terrible time is coming.
wakati hatari unakuja,
Because of your sins and because of your deeds,
sababu ya dhambi zenu na matendo yenu,
God has decided to destroy the whole world.
Mungu anaamua kuangamiza ulimwengu wote.
God is destroying the whole world.
Mungu anaangamiza ulimwengu wote.
Come, let us build the ark.
Kuja tukajenge safina.
In other words, he was telling these people, repent and do away with your sins and let us stay in this ark.
Kwa maneno mengine, alikuwa akiwaambia watu hawa, tubuni na mkawachane na dhambi zenu tukaweze kukaa katika safina hii.
But no one adhered to him.
Lakini hakuna yeyote aliyemsikiza.
And these people thought they are so clever.
Watu hao wakadhania kwamba wao ni werevu.
And they thought they never needed anything from I know.
Hawakujua kwamba wangehitaji chochote kutoka kwa Noa.
Because they had food to eat.
Walikuwa na chakula,
They had beer to drink.
walikuwa na pombe za kunywa,
They had time to do their own things.
walikuwa na wakati wa kufanya mambo yao.
They never bothered about the ark.
Hawakujali kuhusu safina.
So they were asking themselves questions.
Walikuwa wakijiuliza maswali, hii safina itatusaidia nini?
What will this ark help us? Rain cannot rain for 40 days.
Mvua haiwezi nyesha siku 40.
We have never seen it happen.
Hatujawahi ona ikitendeka.
How can it happen today?
Itafanyika aje leo?
And even today as we speak, still people cannot believe these things.
Na hata leo tunapoongea, watu hata hawezi wakaamini mambo haya.
People cannot believe these things.
Watu hawawezi wakaamini mambo haya.
People cannot practice these things.
Watu hawawezi wakatenda mambo haya.
People are not very serious about Christianity.
Watu hawamaanishi na wokovu.
They doubt if what we are preaching is really true.
Wanashuku kama mahubiri haya kweli ni ya ukweli.
But a time will come, my brother, my sister,
Lakini wakati utafika, ndugu dada,
you will begin saying, I wish I knew.
utaanza kusema ningelijua.
Because when the rain came,
Sababu wakati mvua ilikuja, Biblia inasema
the Bible tells me that they were looking at their houses.
walikuwa wakitazama manyumba.
I don't know if there were some gorovas in those days.
Hajui kama kulikuwa na ghorofa wakati ule.
And they were also looking at their tall trees.
Walikuwa wakiangalia miti mirefu.
So they are telling the man, we don't have a problem with the rains.
Walikuwa wakimwambia Noa, hatuna shida na mvua, wacha inyeshe.
Let it rain. So if it rains heavily, we will climb on top of these trees and the
Hata ikinyesha mingi, tutapanda Na juu ya miti na milima, tutaokolewa.
We will be saved. We don't bother about your ark.
Hatujali kuhusu safina yako.
It was until the last day when all the trees and all the buildings and all the mountains were covered with waters.
Ilikuwa hadi siku ya mwisho ambapo nyumba, milima na hata miti zilifunikwa na maji.
It is when they realized that what this man was saying was serious.
Ndipo walikuja kugundua kwamba mtu huyu alikuwa na maji.
Don't wait up to such a times, brothers and sisters.
Usingojee hadi wakati kama huo, ndugu na dada.
So many of us could wait until everything is now destroyed completely.
Wengi wetu wangeongoja hadi wakati kuharibiwa kabisa, na ndio wanaanza kufanya.
It's now when they want to begin acting. That is too late, my brother.
Hiyo itakuwa umechelewa, ndugu yangu, itakuwa umechelewa.
That is too late. So what we are saying is this.
Tunachosema ni hiki:
God has given us salvation for free.
Mungu ametupa wokovu ya bure,
We have not paid anything to it.
hatujalipia chochote.
In fact, when you come before him to be saved, we don't ask you to pay anything so that you can be saved.
Hata unapokuja mbele yake kuokoka, haulipi chochote ili ukaweze.
And we are saved just by grace.
Na tumeokolewa kwa neema,
The gift that we were given freely.
kipawa tulichopewa bure.
Jesus died on the cross.
Yesu alikufa msalabani,
He died once on the cross.
alikufa mara moja msalabani.
The reason why he died there,
Sababu aliyofanya akakufa
it was me and you to be saved
ilikuwa kwa ajili yangu mimi na wewe kuokolewa, ili tukaweze kuona mbingu.
so that we can see heaven. And that sacrifice, he paid it once
Na ile gharama alilipa mara moja na iliisha.
and it ended. There is no one else in this world
Hakuna yeyote katika ulimwengu huu ambaye anaweza kufa msalabani kuokoa dunia mara ya pili.
who can die again on the cross to save the world a second time. Grace was released once.
Neema iliwachiliwa mara moja, haiwezi wachiliwa na mtu mwingine.
It will never be released by somebody else. So Jesus did it once and he completed it.
Yesu alifanya mara moja na akamaliza.
So today as we live, if we cannot take care of this grace that was given to us freely,
Leo tunapoishi, kama hatuwezi kuishughulikia neema hii ambayo tulipewa na Mungu,
what shall we say when we stand before him?
tutasema nini tutakaposimama mbele zake?
Which report, which account shall we give when we stand before him?
Utapeana hesabu gani tutakaposimama mbele yake?
And sometimes we think that the days are very far away.
Wakati mwingine tunadhania kwamba siku bado,
We think the days are very far away.
tunadhania kwamba siku bado zingali, haina shida, ndiyo siku bado.
There is no problem. They are very far away. Because that is what you are thinking.
Hivyo ndivyo unavyofikiria, lakini inaweza kukupata kama haujajiandaa.
But unprepared, what will you do?
Utafanya nini?
Now, grace empowers us to service.
Neema hutupa nguvu ya kufanya kazi.
God wants us to be so full of his grace
Mungu anataka tujazwe na neema yake
in our lives so that we can give him the service he requires.
katika maisha yetu ili tukaweze kutoa huduma ambayo unastahili.
So Paul is saying something here, that by the grace of God,
Paulo anasema jambo hapa kwamba kwa neema ya Mungu
I am what I am.
niko jinsi nilivyo.
By the grace of God, I am what I am.
Kwa neema ya Mungu niko jinsi nilivyo,
And his grace towards me did not prove vain.
na neema yake kwangu si bure.
But I have even labored more than all of them.
Ingawaje nimefanya sana zaidi kuliko wengine wote,
Yet not I,
lakini sio mimi tu,
but the grace of God within me.
bali neema ya Mungu kwangu mimi.
So what Paul is saying, that the things you are seeing me doing
Kile Paulo anasema, vitu ambavyo namuona yeye akifanya na vyote ambavyo ameifanyia kazi,
and all I have labored for, it is not just because of me, but it is by the grace of God that abounds in my life.
sio kwa ajili yake, bali ni neema ya Mungu ambayo iko katika maisha yake.
1 Corinthians number 15 verse 10.
Wakorintho wa kwanza 15:10. Biblia inasema,
Yes, 1 Corinthians 15:10.
Wakorintho wa kwanza 15 15 10.
Kumi. 15:10, yes.
Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure,
Na neema ya Mungu iliyo kwangu imekuwa si bure.
bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote,
But I have even labored more than all of them.
wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
But not I, but the grace of God within me. That's so powerful.
Hiyo ni ya muhimu sana.
Now, the grace of God is not earned by works.
Neema ya Mungu haipati.
It is not earned by works. Huifanyii kazi.
Neema ya Mungu hauifanyii kazi.
Yes, you cannot do something to receive this.
Hauwezi fanya kitu kupokea hii. Tuseme.
You cannot labor for it.
Hauwezi fanya kitu kwa ajili hiyo.
This one has been given unto us freely.
Hii imepewa kwetu bure.
Now, it produces work done in his service.
Hii ni matokeo ya kazi ambayo imefanyika katika kazi yako.
Now, listen to this and get it right.
Sikiza hii na ukaipate vizuri.
What I'm saying is this.
Kile anachosema ni hiki.
The grace of God is not earned by works,
Neema ya Mungu hauifanyii kazi ili kuipata,
but it produces work done in his service.
lakini ni matokeo ya yale ambayo umeifanya kazi katika huduma yako.
It is not earned by works. It is not earned by works. Yani huipati kwa kazi umeifanya, lakini inaleta matokeo mazito sana katika maisha yetu.
Amen.
In other words, are you getting the point? You don't work for it, but it works in you to produce great things.
Amen.
You don't labor for it because you are given freely.
Hauifanyii kazi maana umepewa bure.
But now, what it does in our lives,
Sasa kile ambacho inafanya kazi ndani mwetu
it is also powerful again because it produces great fruits.
ni ya muhimu sana, maana huleta matunda makubwa.
Brothers and sisters, this one we must understand it very well.
Ndugu na dada, hii lazima tuielewe vizuri
And we need to work it out
na lazima tuifanyie kazi,
because time is not on our side.
maana muda nao hauko pande yetu.
Philippians number 2:13.
Wafilipi 2:13.
Read on. Philippians 2:13.
Wafilipi
13.
2:13. Biblia inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
Ni Mungu anayetenda kazi ndani mwetu.
katika kwenu na kutenda kwenu,
Kutenda kwetu na hii mambo yote tunafanya, it is not about us, it is about him.
kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kwa kutimiza kusudi lake alilokusudia mwenyewe. So today what we are doing, we are not doing our own.
Leo kile tunachokifanya, hatufanyi yetu tu,
We are just fulfilling his will.
tunatimiza mapenzi yake,
And it's the one working through us, through the grace that abounds in our lives.
na yeye ndiye anayefanya kazi ndani mwetu kupitia neema ambayo iko katika maisha yetu.
That is Philippians 2 verse 13.
Wafilipi 2:13.
I can see some people hawajaipata. Mhubiri alikuwa ametuambia tunarudia mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Let me repeat it again. Philippians 2:13.
Wafilipi 2:13.
That's so, so powerful. Yeah. So it is not because of our good works.
Sio kwa ajili ya matendo yetu mazuri.
This one we are given freely, and we need to work it out
Hii tumepewa bure na lazima tuitende kazi
with fear and trembling,
kwa kutetemeka,
knowing that it is not permanent.
maana tukijua kwamba sio
Sio ya milele.
ya milele.
It is not permanent. A time will come whereby there shall be no grace.
Wakati utakuja kufika ambapo hakutakuwa na neema.
A time will come whereby there shall be no more salvation.
Wakati utakuja kufika ambapo hakutakuwa na wokovu.
Read the book of Revelation that speaks about end times.
Soma Ufunuo ambayo inaongelea kuhusu nyakati za mwisho.
People will be running and seeking to see how they can get saved.
Watu watakuwa wakikimbia wa kutafuta jinsi ambavyo wataweza kuokoka, na hawatapata kuokoka,
They will not get saved because time is not, will be no more,
maana muda hautakuwa
and the grace will be no more.
na neema haitakuwa.
So they will just perish.
Wataangamia tu.
Don't perish with them.
Usiangamie na wao.
Work out when grace is still with us.
Fanya kazi kama neema bado iko nasi,
Be enlightened, my brother, my sister.
ukaweze kuangaziwa.
Do not just sit like a common person,
Usikae tu kama mtu wa kawaida
following the things of the world like how these people were doing.
kufuata mambo ya ulimwengu jinsi watu hao walivyokuwa wakifanya.
They forgot even the promises that God has promised.
Walisahau hata zile ahadi ambazo Mungu alikuwa amewaahidi.
They never adhered to the words of the servant of God.
Hawakuzitilia maanani Mambo haya ya Mungu.
And that is what is happening even in our churches today.
Na hii ndiyo inayotendeka hata katika makanisa yetu leo.
People don't want to follow what the preacher is saying.
Watu hawataki kufuata kile mchungaji anasema.
They just go to church to see how things are working.
Wanaenda tu kanisani kuona jinsi vile mambo yanavyoendelea.
They will just go, will just see the choir people, how people dance and how people pray, and they go back empty.
Wanaenda tu kutazama jinsi watu wanavyoimba na kuona, wanarudi bure.
Don't be like that.
Usikuwe hivyo.
You better even remain in your house than to go in the church and just watch how people are singing and dancing
Afadhali hata ubaki kwa nyumba yako kuliko kwenda kanisani kuona tu watu wakiimba na kucheza na kuangalia jinsi watu wamevaa,
and then looking at how people have dressed. And then you go back empty with nothing.
na unarudi bure bila chochote.
So why did you go to church?
Ulienda kanisa nini?
Why?
Mbona?
So let us not just live like the world.
Tusiishi kama wa dunia.
Bwana asifiwe sana. When we come to church, let us come with expectation.
Tukikuja kanisani tukuje na matarajio.
When you want to receive the blessings of God,
Ukitaka kupata baraka za Mungu,
a church is not a marketplace.
kanisa sio sokoni.
Because a marketplace, you can just go and walk
Sababu sokoni utaenda kutembea
and do what we call window shopping.
na kuangalia na kutazama vitu.
Unaangalia bag hii mnauza ngapi? 200. Okay, nitakuja. Unaenda hapo unaangalia na hii viatu ni shilingi ngapi? 300, nitakuja. Na hii vijiko na hii thermos. That is in the market.
Huko ni sokoni, sio kanisani.
But not in the church. When you come to church, you come with expectations.
Ukikuja kanisani kuja na matarajio.
We don't do window shopping in the church.
Hatufanyi kazi ya kuangalia tu kanisani.
We come with expectations.
Tunakuja na matarajio.
We want God to lift us.
Tunataka Mungu atuinue.
We want God to bless our lives.
Tunataka Mungu abariki maisha yetu.
We want God to do good in our lives.
Tunataka Mungu akatende mazuri kwa maisha yetu.
We want God to provide for us.
Tunataka Mungu
We want God to heal us.
atuponye.
So if you don't have any expectation,
Kama hauna matarajio,
come to church expecting that God may do it to somebody else.
kuja kanisani ukitarajia Mungu atatendea mtu mwingine.
Hey, just come to church expecting that let my faith work out for our sister Josephine.
Amen.
Because you don't need anything. So expect that something good will happen in the life of our sister Josephine.
Tarajia Mungu atatenda miujiza kwa mtu mwingine.
Hey, because you don't need anything.
Maana hauhitaji chochote.
Bwana asifiwe sana. So let us come expecting.
Tuje tukitarajia.
When we will begin coming to church while expecting,
Ukikuja kanisani na matarajio,
this is where now miracles will begin happening in our lives.
hapa ndipo miujiza zitaanza kutendeka katika maisha yetu.
Haven't you read the story of that woman who had an issue of blood for 12 years?
Haujasoma ile hadithi ya mtu ambaye alikuwa na mama ambaye alikuwa na shida ya damu kwa miaka 12?
Haven't you read the story?
Haujasoma hiyo?
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
That the lady went to touch Jesus expecting to receive a miracle.
Mama huyu alienda kuguza Yesu kwa matarajio ya kupokea miujiza.
He never just wanted to touch Jesus.
Hakutaka tu kumguza Yesu.
But look at Paul, at Peter and other disciples.
Angalia Peter na wanafunzi wengine.
They were touching Jesus and walking with him
Walikuwa wakimguza Yesu na kutembea naye pasipo na matarajio yoyote.
without any expectations. But now here comes a woman with an expectation.
Lakini sasa hapa tazama, kuna mama alikuja na matarajio.
So when he touched Jesus with an expectation,
Alipomguza Yesu na matarajio,
the Bible says that things changed.
Biblia inasema kwamba vitu vilibadilika.
And in fact, Jesus stood.
Na hata Yesu akasimama
And they asked the question that somebody has touched me.
na akauliza swali, kuna mtu amenigusa?
So he is asking the multitudes, somebody has touched me.
Akauliza umati, mtu ameniguza.
Who is this that has touched me?
Ni nani huyu ameniguza?
So Peter is saying, but Master, we are so many.
Petero anasema tuko wengi,
We are walking here, everybody is touching you.
tunatembea hapa, kila mtu anakugusa.
So what are you saying?
Unasema nini?
Even me have touched you.
Hata mimi nimekugusa, hata Yohana
Even John. Even Andrea and these other people.
na hao watu wengine wote, wote wamekugusa.
They have all touched you. So what are you saying?
Sasa unasema nini?
But Jesus is saying, I'm not speaking about that.
Lakini Yesu akasema, siongei kuhusu hilo.
There is somebody who has purpose in her heart to touch me.
Kuna mtu amekusudia ndani ya moyo wake kunigusa.
That is the person I'm speaking about.
Huyo ndiye mtu ambaye ninazungumzia.
So how do you come to church?
Unakuja aje kanisani?
Do you come to church expecting?
Unakuja kanisani ukikuwa na matarajio?
Do you come to church expecting that this is my day, God is going to do things in my life?
Unakuja kanisani ukiwa na matarajio kwamba siku ya leo Mungu atatenda mambo katika maisha yako?
Or you just came to do window shopping?
Ama ulikuja tu kukaa na kuangalia?
Hey, you just look at the seats. Eh?
So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
When we come to church, because the grace of God is sufficient to us all,
Tukija kanisani, maana neema ya Mungu iko kwetu sisi wote,
we need to come expecting.
Tukuje tukitarajia.
We need to come expecting.
Tukuje tukiwa na matarajio.
Because without that, we will miss the mark.
maana bila hiyo, Tutakosa.
We have to end there because of our time.
Tunamalizia hapo kwa ajili ya wakati.
And because today we have a lot of things to do,
Kwa sababu leo tuna mambo mengi ya kufanya, Hatuwezi endelea zaidi ya hapo.
we cannot proceed more than that.